Tokeza kwa kambi ya matibabu bila malipo iliandaliwa na klabu ya Rotary ya Hurlingham kwa ushirikiano na Wizara ya Afya NACADA hospitali na hospitali ya Misheni ya St Mary's katika zahanati ya Kikopey.
We are at already 500 plus patients that who have already registered. Part of them already have already been seen. The rest are still yet to be seen, and showing that there really is a need for these medical services here at this Kikopey community. And we are happy that the community of Kikopey are here to seek the medical services. Once you do an impactful project like this or medical camp like this, you really get to feel the need that is there, especially with the ongoing the doctor strike. So many have felt that it is a need that they really wanted and are seeking that services today. They are quite happy. They are appreciative of what we have been able to do today. And we are here for the Kikopey community, its environs, as well as the Gilgil sub-county, and at large the Nakuru County. As you know, as you can see, what we have been able to gather today.
Serikali ni waangalie madaktari watoke kwa mgomo, kwa maana tuko na shida. Kwa maana wengine wanajua hawa hawaoni kama tuko na shida, kwa maana hawa wako na pesa, sisi hatuna pesa.
Na nimefurahi sana kwa sababu ya hii matibabu. Nimeelekeshwa na ile njia nzuri kutoka niingia kwa gate, nimepewa madawa na ninajua nitaendelea kusikia vizuri. Mgomo ya madaktari imetupeleka vibaya kwa sababu hata watu wengine wetu wameshakufa, na tunafurahia kwa hii matibabu kwa sababu imekuja kutuokolea.
Na mtazamaji, kwenye arafa zenu hapa Jumba Kennedy Asirigo akisema natazama nikiwa Likuyani Kaunti.